Na mtazamaji, je, ni vipi unaelewa na kuzungumza lugha ya mama? Humu nchini mna lugha 42 zinazotambulika za kiasili, lakini kulingana na watafiti, kila siku ubora wa lugha hizi unadidimia na hata zingine kukumbwa na tisho la kuangamia. Huku Kenya ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya lugha ya mama, mwanahabari wetu Ben Chumba anaangazia jinsi vituo vya redio humu nchini vinavyosaidia kulinda na kuimarisha lugha za mama. Tizama.
Huku kukiwa na zaidi ya vituo 30 vya redio vinavyotangaza kwa lugha za kiasili kote nchini, redio inaendelea kuongoza katika vyombo vya habari vya humu nchini, jambo linalodhihirisha kwamba redio ina uwezo mkubwa zaidi wa kulinda lugha za kiasili.
Tunawafunza watoto kuhusu lugha ya mama, ilianza lini, tunastahili kujua kwa nini, inakusaidia wapi, na hiyo kipindi kimetukuza sana hasa watoto kwa sababu tunawaelekeza hata kuandika insha kwa kutumia lugha ya mama.
Dennis Nyang'au ambaye ni mtangazaji wa lugha ya Kikisii katika kituo cha redio cha Minto FM ambacho ni moja ya vituo 10 vya redio vya shirika la utangazaji nchini KBC vinavyotangaza kwa lugha ya kiasili, anasema madhara ya tamaduni za kigeni kwa lugha zetu hayawezi kupuuzwa.
Ebunda ni punda katika Kiswahili. Na emamba ni mamba ama ngwena katika Kiswahili. Sasa hayo ni majina kope. So katika hali kutaka kujua ule mtagusano kati yangu mimi na msikilizaji, so nikapata kwamba kama asilimia 50 hawana habari.
Nyang'au anasema kupitia kwa habari, jumbe na burudani kwa lugha za kiasili, wananchi wanaweza kuelewa vyema lugha zao za mama.
Tuna vipindi ambavyo vinaelimisha watu tamaduni, mila na desturi za Mkisii. Kwa mfano, kila siku ya Ijumaa tuna kipindi ambapo mzee mmoja tunamshirikisha katika mahojiano ya moja kwa moja kuelezea tu mila, desturi na tamaduni za Mkisii.
Huku Kenya ikiwa na zaidi ya lugha 60, wasomi wanahofia kwamba baadhi ya lugha zinaangamia polepole.
Ahlan wasahlan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay goob waliba aad joogtaan ama si kastoo aad inoo maqaysaysaan toddobadii oo.
Shirika la Amnesty International linasema kila baada ya wiki 2 lugha moja huangamia duniani.
Kwa Wamasai tunajulikana sana kwa kufuatilia utamaduni, lakini hivi majuzi tunaona ya kwamba inaanza kupungua kwa sababu wamama wengi ama wazazi wengi wanawaweka watoto wao kujua sana Kiswahili ama lugha zingine kuliko lugha ya mama.
Ukitafuta kazi ya redio ya utangazaji wa kama Kikamba kama hii, na ukuwe wewe si mtu ile tunasema fluent kwa Kikamba, hii kazi huwezi pata, kwa sababu the moment unapewa nafasi ya kutangaza kwa Kikamba, we expect pure Kikamba.
Halo Sodo. Waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah.
Kila mwaka tarehe 21 mwezi Februari, dunia huadhimisha siku ya lugha ya mama ambayo imekuwa ikiadhimishwa tangu mwaka 2000.
We kalenda yaku ngina maitha masye kini cha changai.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ni kujumuishwa kwa lugha mbalimbali katika elimu na jamii.
Buya bano kema, buya bano kema, moroke sabio kenga kulinsa majiri cha bonchali musibati.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.